Kuambieni ya kwamba tutabariki watu kwenye ngazi tatu zifuatazo. Ngazi ya kwanza na kisha wachungaji tutaenda kubariki wapeleka injili. Tuna haja ya injili kuendelea mbele, ndio maana tunaendelea kuwatilia mikono ili injili ipate kusonga mbele. Injili haiwezi kwenda kama haisukumwi, na kinachokwenda ina maana kuna yule anayekiendesha. Bwana asifiwe sana. Na kwa mwisho tunaombea mashemasi au kuwabariki mashemasi. Basi hapa tunao watumishi wawili ambao wataombewa kwa ngazi ya uzee. Lakini kwanza tuombe mirago iletwe. Mirago iletwe itandikwe hapa. Na wainjilisti, tunao wainjilisti watano. Na mashemasi tunao mashemasi wanne. Hao ndio tutakao kwenda kuwawekea mikono siku ya leo. Na tutahitaji kwa yule kila mbarikiwa ambaye ana mke awe hapa, aje na mke wake, na kama hauna mke haizuru. Basi tunaanza na ngazi ya wazee. Wazee wa kwanza ni ndugu Costa Bafulwa. Costa Bafulwa. Na mtu wa pili ni Lusema Obeti. Shamba la Mungu limewiva, li tayari sasa kuvunwa. Wavunaji mfike mbio kuyavuna mavuno yake. Bwana Yesu twakuomba watume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwa Yesu Mwokozi mwema. Tunaomba wachungaji karibu kuwazunguka hawa ndugu zetu na tuwawekee mikono. Watume mapema sana na wengine kati.
Karibu kwa sauti sote kwa jumla tuwawekee wetu mikono kwa kuwapa mafuta hayo ambayo tulipewa na sisi. Karibu. Uliye Mungu uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu pamoja na wanadamu. Siku ya leo umekupendeza ya kwamba katika shamba lako waingizwe watendakazi ambao wataenda kutenda kazi pamoja nawe. Asante Mungu, asante Baba, asante Kiongozi, asante Jehova, asante Kristo, kwa maana wewe ni Mungu mkuu uliyeweza kuwapa. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Mnaweza kurudi, ila tutawahitaji tena kidogo baadaye. Tutaenda na wainjilisti. Pokea mikono ya baraka kwa wachungaji. Hongera, hongera, hongera. Basi tunashuka kwa ngazi ya pili, ni wainjilisti. Wainjilisti hapa tunaye mtu wa kwanza ni mama yetu Sofia Agai. Karibu Sofia Agai. Na wa pili ni Mateso Songolo. Tatu ni Machozi Beatrice.
Ninamkumbuka mama mmoja aliyekuwa na watoto saba,
Nne ni Masa Luhula. Masa Luhula.
nikaamua niende
Na wa mwisho ni Marcel Chungula.
mjane amechoka, macho yamevimba kwa kulia, akanitazama akaniambia,
Karibuni wachungaji, karibuni tena, karibuni kwa baraka zenu.
Watakwenda kumwona Mwokozi siku chache na wataipewa
Mchungaji wangu, paza sauti, na wengine wote tunafuatia.
Baba yetu uliye juu,
Katika jina la Yesu Kristo
tunanyosha mikono
tumenena asante na shukurani kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, Baba usiyepimika, muweza wa kila jambo. Baba, najua katika utumishi wako haukuweza kumwacha hata mmoja. Uliona ya kwamba pawepo na wengine ambao wataitwa wainjilisti ili neno lako lipate kusonga mbele. Basi katika jina la Yesu Kristo tunaenda kuwaweka watumishi katika vitanga vya mikono yako, na ikiwa tumeweka katika vitanga vya mikono yako, Baba Mungu, ende kuwatolea baraka, uwashindie majaribu yote watakayokutana nayo njiani katika kazi yako. Haleluya, amen. Basi mnarudi, tunaenda na ngazi ifuatayo, mashemasi.
Wanakuonyesha meno meupe,
Basi fundi mtambo, shikilia hapo fundi mtambo, tunaenda na mashemasi. Wa kwanza hapa ni ndugu yetu Ayebamuri, wa pili Dieudonne Amos, Dieudonne Amos wa A1 A2, simon Dieudonne Amos wa A2 na Dieudonne Abedi wa R1, Shaban Epengo.
Maneno maneno ya kuvunja moyo, maneno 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 ya kukatisha tamaa, yapo maneno ya kuzubahisha, maneno yapo maneno ya kichini chini, maneno kwa maneno hayo umezubaika wewe, kwa maneno hayo
Mchungaji karibu. Tuwatume mapema sana na wengine kati mchana, hata saa ya magharibi uite wavuli wako. Bwana Yesu, twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye mikanda yote kwa Yesu Mwokozi mwema. Mchungaji Kaluzi, unapaza sauti. Ubarikiwe Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu mkuu, Baba usiyetupungukia wakati wowote ule. Asante kwa kipindi kizuri ambacho umeona ya kwamba tuwepo hapa kwa manufaa ya kazi yako. Baba, watumishi wako tunawakabidhi katika vitanga vya mikono yako. Wewe umewaita, e Mungu, umeona Ya kwamba wanastahili katika kazi yako. Basi Baba yetu, twakuonyesha kwamba hawawezi neno lolote bila wewe, e Mungu. Ndio maana Baba, tunahitaji mkono wako wa baraka uwe juu yao, ili walinde na mabaya yote yanayoweza kuwakuta. Ewe Mungu, asante kwa sababu utawafanya kuwa askari waaminifu wa Mungu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Mungu.
Wewe usikubali kushindwa. Maneno, maneno.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tutawaomba ninyi mkae hapo. Wale waliobarikiwa uchungaji waje, waliobarikiwa wainjilisti waje, alafu wapate neno la ushauri kwa mtumishi.